Kuwashawishi wafanyabiashara wakubwa kutoheshimu serikali, kutolipa kodi, kwa sababu sisi ndio walipa kodi na walipa kodi wakubwa wengine. Tuwaheshimu, tuwasihi na kuwashawishi, kwa sababu hizi kodi ambazo wao wanazolipa wanaenda kununua bunduki, wanatushuti. Kwa nini sasa inakuwa hivi? Lazima tuwashawishi usilipe kodi. Tusitumie hivi, yani lazima kuwe na vitu ambavyo na endelevu. Tusitegemee hivi na vitu vingine vya endelevu. Lazima tuwashawishi watu, watuunge mkono. Lazima yani kila mtu asimame, wewe simama uhesabiwe, wewe simama uhesabiwe, wewe simama uhesabiwe. Kwa mfano mimi hisia zangu nilikuwa nasemaje? Kwa mfano chama cha Chadema kilikuwa kina nguvu, ni kweli. Sasa hivi ikisimama ingesema, yani isiheshimu tena serikali, isimame iseme. Wakiifuta, ikiondoka serikali madarakani itarudi tena. Ni hapo tu mheshimiwa. Asante sana Mr. Nuru.
Unaweza kuzungumza?
Ngoja kwanza. Nani? Marcus, naomba nikushushe ili wapande watu wengine waweze kuzungumza. For good, yeah? Follow account hapo ya Trump. Social, karibu.
Oh, asante kaka Nuru Voice. Mimi nianze na ya kesho kwa Mwamposa. Jamani, tuhakikishe kesho tunafika kwa Mwamposa kusali kama tulivyokubaliana. Hiyo ya kodi sisi tunajua nini tunaenda kukifanya. Haina haja ya kutoa taharuki hapa tukaogopesha na watu wengi wakaacha kwenda. Maana tukizua taharuki mtandaoni badala ya kwenye field, Mwamposa anakusanyaga watu wengi sana. Kwa hiyo tunaweza tukapunguza namba ya waumini kufika kule. Na sisi ili mambo yetu yafanikiwe ni nyomi la watu liwe wengi. Kwa hiyo sisi kesho tuende kwa Mwamposa tukaabudu. Ikifika kama ni saa 7 tutakubaliana saa 7 saa 8 za usiku, tukatoa sadaka zetu, tukaimba nyimbo za uzalendo, tukalianzisha. Inakuwa ni hakuna atakayeweza kutuzuia na ujumbe wetu utafika. Na ikitokea hatuhamasishi taharuki, japo ikatokea kuna taharuki zimetokea, tujitahidi watu wasipande magari, maana wakipanda magari ina maana namba inapungua. Ile watu sio wanatoka wanaenda kusafiri, sisi tutajua nini tutakifanya. Ila hatuombei taharuki, ila ikitokea basi tusikae kinyonge, tufikishe ujumbe. Mengi ya taharuki yasiyo hapa mtandaoni.
Shukrani Social.
Ni hilo la mwisho la kumalizia kwa sababu ya dakika. Naomba tujifikirie sana hata sisi tulioko hapa kwenye live. Kuna maswali ya muhimu mawili, naomba hata usiku wa leo tuweze kujifikiria. Sisi tuliopo 1000 2000 hapa, tutafanyaje watu wengi kutoka? Swali la pili, sisi watu 2000 au 3000 tuliofuatilia hii live, tutafanyaje ili kufikia watu wengi? Watu 2000 ina maana kuna watu milioni 60 bado wapo nje. Tuangalie namna gani tunaweza tukawafikia hao watu na tutake action immediately. Tusipofanya hivyo tunajiandaa kufeli. Kwa hiyo tuangalie, nafikiri TikTok ni kiwanda cha kuibua mawazo, kuibua movement na sauti zenye hisia, kushawishi watu watoke. Ni kiwanda cha kuelimisha watu namna gani nchi yetu inavyohangaishwa, inavyoibiwa. Sasa tuangalie namna gani tunaweza tukawafikia watu wengi, namna gani tunaweza tukawafanya watu milioni 30 wakatoka siku ya tarehe 25 na wengine wakatoka kesho. Hilo ni la muhimu sana, naomba tulifikirie hilo. Ikiwa ni kila mtu kushare kwenye platform, ikiwa ni vipeperushi, ikiwa ni chochote kile ambacho tunaona kinawezekana, basi tuchukue hatua. Bila kuchukua hatua, ndugu zangu, tunajipanga kufeli. Tusiachie watu wachache.
Shukuru sana Social.
Asante sana.
Ushindi, karibu dakika chache.
Ushindi, afu watu tapuni, tumeni hizo kopa. Hizo kopa hizo zinafanya live na live ina sustain. Ushindi mbona ameshuka? Ushindi. Ushindi umeenda chini ndugu yangu. What happened? Well, nani? Trump karibu. Moderator, pandisheni watu ambao hawajawahi kuongea kwenye hii live.
Asante kaka Nuruvaz.
Pandisheni watu wengine. Pandisheni. Usichague mtu wa kupanda. Pandisha mtu yoyote.
Asante.
Twenzetu mwanangu.
Asante kaka Nuruvaz. Kwanza kabisa naombeni wa Tanzania mzidi kupaza sauti kwa ajili ya dada yangu aweze kujulikana alipo. Hilo ndio kwanza, mzidi kupaza sauti zenu dada yangu aweze kupatikana alipo. Jambo la pili, nimeona kwamba wezi live kaka Nuruvaz, mimi na kaka Saman sio tunazungumza kwa sababu kila tunapozungumza tunablokiwa, tunashushwa. Mimi nimeanza kuona hilo swali. Na hao TikTok sio wao wenye TikTok sio wana akili, hawaulizi swali, mbona mnashusha, mbona mnaripoti account za watu bila sababu? Sijajua wana lawyer, wana mwanasheria. Sasa mimi ngoja nitoke, niingie kwenye nondo. Sisi watushushe tutazungumza, watu bloko tutazungumza. Jamani, tuingie tarehe 24 tukiwa tumeokoka. Kuanzia kesho tuende tumsalimie Mwamposa, atupe maji ya upako, atupe mafuta ya upako kwa jina la Yesu.
Pita pamba sana ambalo chini yake kuna mto wenye kina kirefu cha maji, alafu isitoshe unaniambia nivuke nikiwa nimefunga macho.
Hilo la kwanza.
Utaweza kweli?
Mute mic yako basi.
Mtu akipanda hapa juu kama yuko serious moderator, mnamshusha tu. Mnamshusha ajipange tena upya kuja ajue kama tuko serious. Kama mtu unapanda juu.
Tumesema mimi tuna sababu kwa nini tunatoka. Tunatoka kwa sababu nchi yetu haiko sawa. Na hizi sauti ambazo mnazisikia wana CCM, hizi ni sauti za wenye haki. Wananchi milioni 70 hawapo sawa, zaidi watu milioni 50, milioni 60 hawapo sawa. Tuseme basi milioni au wengine wachache wa CCM ndio wako sawa. Lakini katika nchi watu milioni 70 hawapo sawa. Milioni 67 hawapo sawa, ni ukweli kabisa. Hilo ni jambo lipo wazi na inaeleweka. Kwa hivyo hili swala kunyamazisha sauti za watu, mtanyamazisha sauti ngapi? Na mtawamaliza watu wangapi? Mtawaua watu wangapi? Mtawaongoza kina nani? Kwa sababu sisi tunachojua ni kwamba hamtuongozi sisi. Hamtuongozi sisi. Huo ni ukweli, hamtuongozi sisi. Sisi hatuwatambui. Sisi ni wahini kama vile tuita. Sisi hatuwatambui na hamna siku tutawatambua kwa sababu viongozi wa upinzani wakizungumza wanawekwa ndani. Sasa Mungu ni nani? Wewe Mungu ni nani? Mungu akaamua kuinua wananchi kuwa wapinzani sasa. Basi hao wananchi wamekuwa wapinzani kwa sababu tumesikia mnasema kwamba kuna chama fulani, sitakitaja jina, kilisababisha maovu, uharibifu wa tarehe 29. Chama kilichosababisha maovu tarehe 29 ni chama kimoja na kinajulikana, ni chama cha CCM. Chama kilichoua watu tarehe 29 ni chama cha CCM. Chama kilicholeta mauaji Tanzania dunia toka uhuru, nchi yetu inapata uhuru, ni chama cha CCM chini ya rais ambaye tumjui na tumtambui, Samia Suluhu Hassan. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli usiopingika. Umeua watu 10,000 na bado unazidi kutafuta damu zao. Ngoja niwaambie kitu moja wa Tanzania. Juzi mmemuona amemuita Warioba. Warioba. Hilo ni lengo la kututoa kwenye reli. Tusikubali upumbavu huo. Katiba angekuwa ameshatupa zamani. Hatupoi katiba, hatutaki sasa katiba. Tunataka CCM yote iondoke. Tunamtaka Samia aondoke. Hatutachanganywa, hatutatolewa kwenye reli, hatukutambui. Hatumuite Warioba, hatuite Mungu akae na hapo karibu Samia, hatumuite Mungu ashuke aketi na hapo karibu yako kwamba Mungu amesema. Hatutakusikia Samia. Kwa sababu Mungu achangamani na dhambi. Wewe umeshanuka damu, unatembea umenuka damu Samia. Hatutushikie viuno. Pressure itakuua. Tutakupea pressure, utakiachia kiti mwenye upendo usipende. Huo ndio ukweli upo. Sisi wananchi tumeamua kwa lengo letu moja, nikimalizia. Lengo letu moja nikimalizia, tunatoka tarehe 24 tunakuja kusali. Jamani, kodi zetu na hili liweko wazi. Kiongozi mzuri anatambua akiwa amekosea. Kwa Biblia, Nashukuru wewe ni Ruvazi Mkristo. Kwa Biblia kuna mtumishi mmoja na mfalme mmoja alichukua mke wa mtu. Alipochukua mke wa mtu, Mungu akatuma nabii fulani kwenda kwake. Akaenda akamwambia kwamba ukiona kondoo 99 ukaacha kondoo 99 ukachukua kondoo ya mtu mwingine mmoja, utafanyaje? Yule mfalme akaanza kiburi akasema, huyo mtu akipatikana kwa ufalme wangu uawe. Basi nabii akamwambia, wewe ndio ulifanya hilo swala, umechukua mke wa mtu. Yule na mfalme alichofanya, aliomba msamaha, akashuka chini akaomba Mungu msamaha, akalia. Lakini hiki kimwanamke hiki kishetani kimaraya kikubwa hiki, hakuna kitu kinacho, yani hamna kitu anachosikia zaidi ya maandamano. Na ndugu zangu niwaambieni, tutoke vile kaka Sama amezungumza, tutumie kodi. Tunavyoenda na watakavyokuja ndivyo tutakavyowapokea. Basi nisiongee sana maana wataniblock wapumbavu. Naombeni mnifollow ndugu zangu. Kaka Nuru Vazi, nashukuru sana kwa kuonyesha pamoja na mimi. Asante na Mungu akubariki sana. Asante.
Pamoja sana. Mungu ni mwema. Karibu. Na okay, nani IQ, karibu brother.
Ya, asante sana ndugu yangu. Labda na mimi ningeanza kwa kuomba
Okay.
kama mtaniruhusu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye haki, Mungu mwenye upendo, Mungu unayetupenda sana, wewe uliifanya Tanzania katika misingi ya dunia hii. Sisi sote Mungu ukatupatia Tanzania, ulijua hilo ndilo litakalokuwa eneo letu. Baba, katika jina la Yesu, sifa na utukufu ni lako wewe Mungu, kwa sababu wewe ndio ulitupatia nchi hii. Watu wako sisi tulio Tanzania hatuna nchi nyingine. Hii ndio nchi uliyotupatia mababu zetu, nasi tumezaliwa katika nchi hii. Wewe Mungu ulituweka katika nafasi hii na wakati huu ukataka tuwepo katika wakati huu kwa nafasi na maana maalum. Ulijua Mungu tutakwenda kuyaface haya. Basi ninaomba Mungu katika jina lako Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Baba, kama ulivyotutangulia tukiwa watoto wadogo na wachanga, na sasa tumekuwa watu wazima tukijitambua, vivyo hivyo Mungu tunakutanguliza wewe, kwa sababu hakuna mwenye haki aliyesimama mbele zako Mungu akakulilia ukamwacha. Tushike mkono Baba, usituache Mungu mwenye haki, Mungu mwenye rehema, ututangulie, maana sisi hatutegemei farasi wala magari, bali tunategemea jina lako wewe Mungu uliye mkuu. Tunakutegemea wewe Baba, hatuna mwingine. Tunakulilia wewe Mungu, na tunajua unatusikia Baba. Ninasema asante kwa watu wote walioko katika eneo hili au kwenye online hii Mungu, wote tukiwa tunazungumza. Mungu, ninajua unasikia. Katika maandiko umesema kwamba hakuna kitu kinachofanyika usichokisikia au kitu chochote kile kinachopotea machoni pako. Mungu, unasikia sauti hizi. Sauti hizi Mungu, kila anayesimama hapa amekuwa akiongelea haki, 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 haki. Hakuna lingine tunaloliomba Mungu, ni haki. Tizama watu walioko mahospitalini, hakuna dawa. Tizama watu waliopigwa marisasi wanajificha kwa sababu hawa wanataka pia wamaliziwe kabisa. Mungu, ni nani atakayewatetea kama si wewe? Watanzania hawa Mungu, Watanzania sisi tumebaki kama wajane kwenye nchi yetu wenyewe. Lakini wewe Mungu, tunasimamia kwenye neno lako, umesema kwamba sisi, umesema wewe ni baba wa wajane. Tunasimama katika neno hilo, tumekuwa wajane katika nchi yetu. Tunaomba wewe Mungu ukatusimamie, ukatuongoze katika jina la Yesu. Damu yako iliyomwagika msalabani Baba ikawe ni agano kati yetu Baba na haki tunayoitafuta. Ninasema asante Baba katika jina la Yesu, nikikutukuza wewe Mungu, Mungu uliye wa kwanza na wa mwisho, katika jina la Yesu. Amen.
Amani.
Yeah. Basi labda mimi naweza nikasema, labda ningeanza kwa kusema nasikitika kidogo kwa sababu nchi yetu idadi kubwa tuliyoko ni watu ambao tunamwamini Mungu wa Kristo na Waislamu. Ukiangalia pengine inawezekana 90% au 95%. Na katika hii idadi ningetegemea sana kwamba sisi wote, kwa sababu tunaisema haki, basi na hao wengine ambao wanaisikia, sisi wote tungesimama kwa pamoja.
Sijui hata kama nimeeleweka. Nchi yetu ina asilimia zaidi ya watu ambao wanamwamini Mungu ni zaidi ya 90%. Hata kama watu ambao hawamwamini Mungu itakuwa ni asilimia ndogo sana. Sisi wote tukisimama, nchi yetu imebakwa mno, imebakwa mno, imebakwa. Nchi yetu haina haki, na kwa sababu hakina haki huwezi kupata maendeleo. Yaani hizo ni formula zinazokwenda pamoja. Kama hakuna haki hakuna maendeleo. Kuna mdogo wangu mmoja alikuja hapa anaitwa Sam Ngombale, nilikuwa nasikiliza nikaamua kuandika chini. Alikuwa anasema kwamba wafanyabiashara wakubwa wakatae kulipa kodi. Nilikuwa nataka kumwambia tu mdogo wangu kwamba kuna wafanyabiashara ambao wana donate pesa kubwa sana kwenye Chama cha Mapinduzi, pesa nyingi sana. Nikiweza kusema nikitaja figa milioni 40 kwa mwezi ni pesa kidogo, wao wanajua. Kuna wengine wanachanga pesa nyingi sana. Sasa Watanzania, kama nilishawahi kusema siku za nyuma, wanayajua mambo mengi, lakini wengine wanaogopa kuja kusema. Sasa hawa wafanyabiashara wakubwa tusiwategemee sana, kwa sababu ni percentage ndogo sana. Hawa nao wananufaika na system. Nataka tu kumjibu bwana mdogo hilo. Lakini Watanzania tuna sababu za kutoka. Mimi kidogo nitaenda pembeni. Nataka tu kuwakumbusha kwamba kila project ambayo tuko nayo Tanzania, ndugu zanguni, inapigwa. Inapigwa, yani inapigwa. Sasa hivi nchi yetu inashindwa hata kusimamia mradi mdogo. Na kila mradi ukiuona basi kila mtu anataka kujimegea. Mfano mzuri ni mfano mradi wa mwendokasi. Kila mtu ana mabasi yake. Sasa inakuwaje mradi wa serikali kila mtu ana chake humo ndani? Sasa wewe na mimi ambao hatujulikani au hatuna nafasi, tuko wapi? Kwenye nchi yetu wenyewe tunashia tu kupanda, lakini watu wameshagawana hayo mabasi. Mimi nafanya kazi kwenye migodi. Kila siku najiulizaga maswali, inakuwaje Tanzania kwa hali iliyopo sasa hivi wanashindwa kuwa hata na kuwa na state gold mining moja? Mgodi wa kawaida ambao ni intermediate unaweza kuujenga kwa dola bilioni 2. Tanzania huo uwezo tunao, lakini wanachofanya, ukiona mgodi wa serikali upo, basi baada ya muda wamemwita mtu, wamepiga kwa hela ndogo, hujakaa sawa, wameuziana wao kwa wao mgodi. Serikali ukija kuangalia humo ndani hata zile
Nani IQ, ngoja bro, ngoja. Ngoja ni nusuru ya account. Nimetumiwa nani? Nimetumiwa message ya warning na nimeambiwa nikiendelea ndani ya dakika 10 inakuwa banned. Ngoja nijaribu kwa pili hapa. Damn it.
Kuna jamaa jana alikuwa anasema kwamba ukidelete the current video ambayo inakuwa recorded, alafu inaweza ikasaidia isiwe banned. Labda pia jamani tu tap tap kwenye kwa host kumpa gifts.
Kaka Nuru ungeishusha kwanza.
Nishushe kwanza, si ndio?
E, shusha kwanza, maana hivyo akisha kutumia hiyo, ukiendelea kuwepo wataibani kabisa.
Ya sawa basi tushuke alafu tutapanda tena.
Yeah. Ngoja niende kule nikanani. Damn it. These people they